Hiyo ni sacrifice.
Yule amekuwa ni sacrifice, ni kafara imetolewa.
Oh my God.
Ile miungu ambayo ina sponsor huyu landlord imeanza kupata kile inataka.
Yes.
Kwa hivyo already they have now connected with that house. Sikia, ile nyumba ulikuwa una afya zako na kila kitu na watoto wako.
Yes.
The first thing, mnaanza kuwa wagonjwa, magonjwa hayaeleweki. Mara sio kukohoa watoto, sio allergy. Unakunywa mnaanza kustock dawa kwa zile shelves za nyumba, utapata ni kama ni chemist. Na ni magonjwa yaishi. Aka kisha aka kanakuja, aka kisha aka kanakuja. You already been drained financially.
Yeah.
Why? You are into the bad lands, into the bad houses.
Houses.
Yet, ole wako kama hujaelewa kile kinafanyika kwa ile nyumba. I have heard many stories. Sitaki leo nipige story, but I've heard many stories ambapo people lived well before they went to a certain place.
Yeah.
But after they went to a certain place, mambo yakaharibika. A certain house, mambo yakaharibika. Nilikuwa naenda, mimi usiku nimelala naanza kunyongwa. Usiku watu wamelala wanaanza kurepiwa. Usiku watu wamekaa hivi wanaanza kuona vitu ambazo hazieleweki.
Yes.
Hii ni ile literally roho inatoka kwa ukuta, spirit kabisa inatoka na inabaka mtu mwanamke.
Akiwa hajalala anaona.
Macho, ako live macho. Incidences have happened. Mmoja anatuambia alinyongwa. Mkono ulimshika ukamnyonga ukamweka kwa ukuta.
What?
Akahang literally hajakanyaga chini kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Kwa hiyo
Kuna mitaa mingine ndoa zisurvivigi, na kama zina survive, zina survive kijeshi kijeshi.
kijeshi jeshi.
I have examples of people ambao vizuri wanakaa vizuri wameoana, lakini walipohamia mitaa fulani ikakuwa ni Kosovo.
Yes. Yes.
Ile vita wanapigana inapita Ukraine na Russia.
Na wako wanapigana za hizo wakiwa mtaa ingine.
Hako wanapigana. Okay.
Hello, good people, and welcome back again to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have Apostle Bill. You remember Apostle Bill, right? He's here also with another shocking topic about landlords, about tenants, about Nairobi houses. Not only Nairobi, let's say all over the world or worldwide, isn't it? So ako hapo kwa kuchanua kwa vitu ambazo zinaendelea ama zina go on that you don't know. Ako hapo kwa kuchanua. So wacha tukaweze kumsikia kutoka kwake. Apostle Bill, how are you, sir?
Yes sir. Fine, thank you sir.
Uko mzima?
Mimi niko salama.
Siku nyingine.
Tumeonana tena.
Karibu.
We thank God. Na una nguvu sana.
Si ndio unajua uliniambia nitareceive.
Hallelujah.
Uliniambia nitareceive nini?
Amen.
Nitareceive power, anointing.
Power. Thank you sir.
Uliniambia niki interact na nyinyi nitareceive.
Yes. Asante.
Na nimereceive by the way.
Asante.
Nasikia venye nakushake.
Hey, hiyo mkono.
Ah, uko poa lakini.
Mimi niko poa.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu. Mungu amenilinda.
Nimefurahia vile umeweza kuja tena mara nyingine, ama vile umeweza kukubali ufanye another topic na sisi, maana ni vitu ambazo zinaendelea na Wakenya wangependa kusikia hizi vitu, maana kuna vitu hawafunzi kanisani, lakini sisi tuko hapo kwa sababu yao.
Asante. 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 Ndio. Ndio. Yeah.
Bila kupoteza wakati, jiintroduce kwa majina, you pray, we start the show.
Ndio, ndio. Ndio. Asante. Thank you.
Yes.
Kwa majina yangu naitwa David Billy Muoki. I'm a pastor and an apostle by calling by the grace of God.
Yeah. Yes.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jesus is the greatest miracle that ever happened in my life.
Yes.
Nimeoa na ninaishi side za Thika. I'm a church planter. So right now tuko na project ambayo tunafanya ya kuanza kanisa kule Thika.
Okay.
Mungu akubariki.
Okay.
Yes sir.
Karibu sana. Tuombe tu kabla tuanze.
Shall we pray?
Yes.
In the name that is above every other name, we thank you, Lord, once again for a bright new day. As we share today, open our eyes, the eyes of our understanding. Tufungue macho yetu na maisha yetu yatafunguliwa.
Yes.
Unasema kwa neno lako, watu wako wanapotea kwa kukosa maarifa. Leo tupe maarifa na Kristo ukatukuke. Bariki Bwana platform hii na mbariki ndugu yangu KG, mtoto wa Mungu. Lord, for giving us this platform to learn and to be delivered.
Yes.
And the glory goes to you. Father, we thank you. I pray for my listeners and viewers today.
Yes.
Let this be a turning point kwa maisha ya mtu.
Yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Wow. Basi, leo umesema unataka kuongelea landlords, tenant and also mitaa.
Yes, sir. Yes. Yes. Na mitaa. Mwanzo nataka niseme hivi, Mungu ameweka hii burden kwangu ama katika moyo wangu kwa sababu a majority of us tunaishi katika mahali ambapo hatujui background yake, hatujui yale manyumba tunaishi yalijengwa vipi, zile land tuko nazo hatujui zilifanyika vipi, hatujui ile mitaa tuko nayo Iko namna gani?
Yes. Yes.
Na Mungu akawa ameniweka mzigo sana just to come and share with us on these things, kwa sababu a majority of people like right now in our cities, kuna ile kumekuwa na rural urban migration, and many people wanatoka rural wanaenda to the cities.
Yes. Yeah. Yes.
And ni jambo ambalo ni lizuri kuliongelelea, because ukiingia in the city mara ya kwanza lazima ukodishe nyumba,
Yes. Kweli hiyo ni lazima.
hautoki tu na unakuja na unaanza kujenga. Na pia utapata hata kama utakuja kujenga lazima utapata plot ama pia nyumba utanunua. But there are some few factors that you should check.
Yeah.
Nimefanya uchunguzi na mwingine umefanyika kwangu the hard way. Na bwana director, nikaja kurealize ya kwamba vitu nyingi sana tunapitia sio sababu yetu, si dhambi tulitenda, lakini tumejipata we are victims of circumstances, vitu ambavyo vimefanyika katika kule tunaishi na sisi hatuna chochote kuhusiana na yale mazingira. So unajipata tuko in the wrong place, suffering for something you don't know.
Yes.
Na maybe tunapoanza niseme hivi, let me pose it as a question, maana tunaendelea to every one of us, and especially those who are renting. You may be renting here in the city of Nairobi ama many, many other cities of the world.
Yes.
You need to ask yourself, hapa nimerent, kulijengwaje?
Yes.
Because utapata kuna mtu aliingia kwa nyumba fulani na shida ikamwanza, mwingine akaingia mahali divorce ikaanza, mwingine akaingia nyumba fulani, hapo hapo kazi ikaisha.
Yeah.
So ndio tu address hili swala kulingana na neema ile Mungu ametupatia.
Yes. Yes.
Nimeigawanya mara tatu. Tutaongelelea landlords, tuongelelee manyumba tu ya kawaida, na tuongelelee maeneo fulani.
Yes.
Allow me to call them bad lands, ambao ukicross na ukiishi huko you can never see any good.
Badlands, yeah. Okay.
Okay? So number one, nataka watu wangu wanaotusikiliza waelewe ya kwamba sio kila nyumba iliyojengwa na landlord ni mbaya.
Yeah.
We have very good landlords. We have well meaning to do landlords ambao kwa kweli wakipata zile manyumba ama wakijenga zile nyumba, they were meaning well. They were businessmen, hata kama hawajaokoka, ni watu wenye mioyo mizuri. Walijenga yale manyumba vizuri, hawakufanya vituko, and ukikaa kule unakaa na amani, unabarikiwa.
Yes. Unabarikiwa pia.
Wengine wanamjua Mungu, waliombea yale manyumba.
Yes.
Personally nimeombea manyumba mengi kwa huu mji na mingine mahali pengine. Mtu anajenga magorofa yake ananiambia, "Pastor, come and dedicate these flats," which is also very good.
Yes, yes. Yes.
But unapata pia, ndugu yangu, kuna wengine ambao sio wazuri sana. Unajua, ukiona noti ya ukweli, jua pia kuna noti feki mahali.
Yes. Kabisa. Hapo ni ukweli.
Unaelewa?
Yes.
Utapata kuna noti feki mahali.
Yes.
So unapata kuna watu genuine na kuna wale sio genuine.
Yes.
Mtu ambaye uchumi ama mali yake, his wealth, ameipata kwa njia ambayo si ya kiungu. Anaweza kuwa labda ni devil worshipper, ako katika zile zinaitwa brotherhoods akina Illuminati na vitu kama hizo.
Yes. Yes.
So yule mtu akijenga nyumba ya kukodisha, anajenga na maagizo kutoka kwa yale madhabahu amepata pesa yake. Yes. Ajengi tu sababu ana invest. The source of his wealth dictates vile ambavyo atajenga na vile ambavyo atanenea yale madhabahu na vile ambavyo watu wale watakaa pale, vile wataishi.
Yes.
Maybe kabla sijaingia ndani, kuna some houses ambazo you see they are beautifully built, smart houses, smart flats, lakini hapakaiki.
Yeah. Yes. Yeah, mi nimewahi moja.
Umeshaona hiyo?
Yes.
I will say this to the glory of God. We had an incident few years ago in one in Kasarani, one of the estates here in Nairobi.
Yes.
Building imejengwa vizuri, lakini haikaiki mpaka mwisho ikabaki mahame, because anyone who comes there, wengine walipigwa mpaka mawe physical.
Yeah. Yeah.
Hii story ukipiga Kasarani wanajua it's a specific house.
Ish.
Ilibidi later tuende tukaombe maombi si ya kawaida.
Walipigwa mawe na nini?
Mawe watu wamekaa ndani, unasikia mawe yanarushwa, literal stone, si mawe ya kiroho, dirisha inapigwa ta.
Eh. Eh. Oh, ta. Eh.
Saa zingine mko ndani mmejifungia, mawe yanaingia ndani, ujue yameingiaje, inapiga ukuta.
Yes. Yes.
So that house was haunted na misingi yake haikuwa mizuri, unaona.
Yes.
So but before we get to all that, uelewe kwamba sio kila landlord mbaya Tuko na landlords wazuri tu, lakini hawa wabaya, hawa sitaki kuwaita wabaya, hawa ambao wana mambo yao ya kishirikina, kuna vitu wanafanya.
Yes. Yes.
Mimi kama nimeenda kwa mganga, nimepata mali yangu kwa uganga ama kwa nguvu za giza, Illuminati, Freemason, vitu kama hizo, the Brotherhood tunaziitaga hivyo.
Yes. Yes.
Nimepata mali yangu kupitia hizo njia, nitapewa instruction, nitaambiwa ukienda kuchimba ule msingi mwaga damu. Okay? Nitamwaga damu kwa sababu gani? Ninapewa maagizo na madhabahu ya kwangu, my dark forces.
Yes.
Nenda umwage damu, na itategemea ni damu ya mbuzi, ni damu ya ng'ombe.
Mm-hmm.
I have seen incidences ambapo watu hata kwa video ziko on the social media, wengine wanachimbia hata wanyama wako hai.
Yeah. Yes.
Now that one inafanya ile nyumba inakuwa iko na ni a legal ground kwa the spirits kuinhabit pale mahali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaelewa?
Yes.
Nyingine unapata ya kwamba wanaambiwa wafanye vitu ambazo si za kawaida.
Yeah.
Utamwaga either damu ya watu, wengine wanaambiwa waende wajikate kabisa, literally.
Mm.
Damu imwagike kabisa, ikae ni kama ni accident, na wamwage kwa ile misingi damu yake mwenyewe.
Yeah. Okay.
Ingine wataitisha kuku, ng'ombe, inategemea yule mtu ameenda level gani katika ulimwengu wa giza.
Oh. Mm-hmm.
Alright?
Yes.
Sasa wakati ile nyumba imejengwa, na wengine pia wanaambiwa anza kujenga, lakini kabla haijaisha hiyo nyumba, tutataka uhai wa mtu mmoja.
Oh my God.
So nyumba inajengwa vizuri, Glorious House, watu wanakuja, vijana wanafanya kazi, lakini kabla iende kuisha, unasikia mtu alikwanyuka tu mahali akaanguka akaisha.
Nimesikia hizo vitu.
Umesikia hizo vitu?
Anateleza tu, mtu aliteleza akaanguka.
Anateleza tu, tena ni mahali hata huwezi fikiria, hata si lazima iwe kule juu. Kitu tu very mahali unasikia alikanyaga nini ya simiti na akaanguka akagongwa kichwa, amekufa hivyo.
Yeah. Hiyo ni sacrifice.
Yule amekuwa ni sacrifice, ni kafara imetolewa.
Oh my God.
Ile miungu ambayo ina sponsor huyu landlord imeanza kupata kile inataka.
Yes.
Kwa hivyo already they have now connected with that house.
Mm-hmm.
Sasa mimi nitakuja baadaye, nyumba ni nzuri, nimeingia mjini na nitataka kuishi kwa ile nyumba.
Yes. Mm.
So what happens? Nitalipa deposit na rent.
Of course. Of course.
Mimi nimeingia pale na ujue kwamba mimi mwenyewe ni mtu ambaye Mungu amenipa nyota ya kipekee, labda ya biashara, labda ya mambo fulani.
Yes. Mm.
Uelewe pale nimeingia, I call it the bad lands. Kwa sababu nimeingia territory ambayo ni ya miungu tofauti na yule Mungu nabeba.
Kweli.
Mimi sijui, nimeingia nyumba nzuri, nimelipa vizuri. But ile miungu itasababisha, na ile kafara ilitolewa pale, ita make sure that my life is not okay. And especially kwanza kama ninamjua Mungu.
Yes.
Especially kama wewe mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa kuombaomba, kupiga maombi sana hapo, yale madhabahu yatahakikisha kwamba anga yako ya kiuchumi namba 1 imekuwa ngumu.
Eh. Yes. Na kuweka down.
Inakuweka down. Imekuwa ngumu.
Yeah.
Mapato yako yanaanza kuwa hayapo tena.
Mm-hmm.
Utapata ya kwamba watu wale wameingia, labda niseme kama utaniruhusu, kama muda utaniruhusu, nipeane tu ishara tuwili tutatu kwa kujua kwamba uko katika nyumba ambayo ina madhabahu ya giza.
Yeah. Muda iko, muda iko.
Zile ishara.
Yes.
Ishara ya kwanza itakuwa ni hii. Umeingia ile nyumba, ulikuwa una afya zako na kila kitu na watoto wako.
Mm-hmm. Yes.
The first thing, mnaanza kuwa wagonjwa, magonjwa hayaeleweki. Mara sio kukohoa watoto, sio allergy. Unakunywa mnaanza kustock dawa kwa zile shelves za nyumba, utapata ni kama ni chemist. Na ni magonjwa yaishi.
Ish.
Aka kisha aka kanakuja, aka kisha aka kanakuja. You already been drained financially.
Yeah.
Why? You are into the bad lands, into the bad houses.
Houses.
Yale madhabahu ndio yanakudunga dunga.
Mm.
So one, utapata kuna magonjwa si ya kawaida na hayaishi.
Yeah.
Number two, utapata kwamba uchumi wako umeanza kuaffectiwa. Hata kama ulikuwa na uchumi kiasi gani na unaendelea kivipi, hata kama ni shares zitaanguka sababu yako.
Mm. Because uko in a wrong place.
Kampuni inaweza ikafungwa sababu you are in a wrong place.
Ash.
Ndiposa uanze kuteseka, yale madhabahu yaanze kukutumia. Na by the way, haya madhabahu, let me say this openly ndio watu waelewe kwa nini yanatesaga watu.
Yeah.
Uelewe nguvu za giza hazifurahi watu wakikaa vizuri.
Kweli, hiyo ni kweli.
Nguvu za giza zina thrive whereby people wanateseka. Hiyo ndio chakula yao.
Mm-hmm.
Mizimu, mapepo yana thrive katika uchafu, ugonjwa na vitu kama hivyo, umaskini. Demons flourish in those things. So ukiingia pale wewe sio mchafu, huna magonjwa, they will begin to manipulate you, maana ile ni territory yao.
Ya kwamba mapepo yana thrive on those areas.
Yeah. Yes.
Wewe umeingia uko healthy, uko sawa, wanaona hapana, huyu tunafaa tumfanye chakula yetu.
Yeah.
So magonjwa yanaanza, kufilisika kunaanza, blah blah and all those kind of things.
Hiyo ni kukutesa sasa.
Ni kukutesa, and demons thrive on such situations. When you are healthy, demons don't prosper.
Mhm.
When you are prospering, demons don't prosper.
Mhm.
When you are ukiwa mzima na afya zako na kila kitu, demons don't love that.
Mm. Yes. True.
You get it?
Mm.
Lakini zina thrive in chaos. So hata kama nyumba ni nzuri, zitasababisha chaos kwa hiyo nyumba, ndiposa ziendelee kuishi na zinawiri,
Mhm. Mm. Lazima zionekane zinatawala.
zionekane zinatawala.
Mm.
So utapata kuna magonjwa.
Yeah.
Kama ulikuwa vizuri unaishi na mke wako, mnaanza kukosana na mnakosania vitu vidogo.
Mhm.
Nani amefinya hii Colgate hivyo? Colgate hatufinyagi huku mwisho, tuna vitu ambavyo si vya kawaida, vitu useless.
Yeah. It's useless too. Mm.
Vitu useless.
Yeah.
So you find those are some of the signs kujua you're in a wrong place.
Mm.
So these houses, ukijua you're in a wrong place, there are things that you should do.
Yes.
Kuna vitu ambavyo unafaa ufanye nini, utoke. Lakini kabla sijakwambia ufanye ama utoke, nataka uelewe hivi.
Mm. Mm.
Zingine sio nyumba tu zimefanyiwa yale matambiko, hata ploti zenyewe zimefanyiwa matambiko.
Kivipi?
Kwa mfano, mimi kama ni wa brotherhood, nikisema brotherhood naelewa wapendwa wanaelewa.
Yes. Wanaelewa?
Ni wale watu, ni zile clubs za ushirikina ama wanasemaga za ascension into higher power.
Yeah. Mhm.
Ile higher power ascension si ya Mungu.
Wow. Mhm.
Ni brotherhood ya Freemasons, Illuminati, kuna zingine hapo ninasahau.
Mhm.
They just call it the brotherhood.
Mm. Cult tu zingine.
Those kind of cultic things, yes.
Mm.
So nikienda ninunue uwanja, nataka kudevelop, uelewe kwamba ndio wamenipa huu utajiri, watanipa maagizo.
Yeah. Yes.
Wengine watapewa maagizo, ambiwe ule uwanja uzunguke kwanza na ufanyie ibada fulani, hata kabla nyumba haijaanza kuinuka.
Ikiwa tu flat hivi.
Iko flat tu, uwanja tu mahali open, kama viwanja vizuri kama hivi hapa kwako.
Mm.
Utaambiwa kwamba fanya ibada hii.
Mm.
Why? Ndiposa yale maroho yaanze kutawala from inception, from the word go.
Mhm.
So nyumba ikija ikijengwa hapa, naendelea kupeana instructions zaidi. So any tenant ambaye anakuja hapo atateseka. Munakuja mumeona, mkitoka mnatoka mumeachana. Watoto walikuwa bright, wanakuja number one in classroom. Mtoto anakuambia macho yameanza kuuma na sionagi kitu kwa class. Watoto ambao walikuwa wanafanya very well in class, all of a sudden mumehamia kwa zile nyumba, inakuwa anga imeshika. Nothing is moving. A husband who was once faithful anakuwa unfaithful.
Mhm. Mm. Yeah.
Na unashindwa, kwani hakuwa anaona wasichana siku hizo zote miaka hiyo yote? No.
Mpaka tukuje hapa.
Mpaka tukuje hapa. Ni kwa sababu gani? Kuna madhabahu yalifanywa pale, na yale madhabahu yana rotate na yanafanya kazi na yako hai, yana affect kila mtu ameingia pale.
Yeah.
Ole wako kama hujaelewa kile kinafanyika kwa ile nyumba. I have heard many stories. Sitaki leo nipige story, but I've heard many stories ambapo people lived well before they went to a certain place, but after they went to a certain place, mambo yakaharibika.
Yeah. Mhm.
A certain house, mambo yakaharibika.
Mhm.
Na mwingine akitoka kwa zile nyumba, things become okay.
But sasa mtu ako na swali pole kwa kukatiza.
Ndio.
Nitajuaje this house iko under dark world or dark forces?
Under dark world. Yes.
Mm.
Kunazo ishara.
Mm.
Utajua hivi. Kitu cha kwanza ni ngumu kujua. Number one, I will admit ni ngumu kujua.
Yeah. Ni ngumu sana, utajua aje sasa?
Ni ngumu sana. Sababu nyumba zingine kwanza utapata ndio zinavutia zaidi.
Sana.
Zinakaa palatial houses, good houses, smart.
Smart. Mm. Mm.
But zingine kuna, I think maybe tutakuwa na siku nyingine ya kufundisha nayo.
Yeah.
Zingine utapata ziko na certain signs, zinakaa kama maua fulani kule kwa gate.
Mhm.
Zingine utapata ziko na signs, maua imechorwa ni kama vidole zimeshikana hivi. Ni kama ni chain. Sijui kama wapendwa wanaona.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
It looks like a chain.
Mhm.
Ni kama kuna kitu imeshika hivi na ingine hivi.
Yeah.
Those are signs za the Freemasons.
Mhm.
Zingine utapata zimechorwa kama star. Na ile star ukiangalia si star ya kawaida. Hapa chini imevurutwa, inakaa kama iko na pembe.
Mhm.
Allow me to demonstrate that.
Yes, yes.
Utapata ile star, kama naweza chorea wale wanatuangalia, imepiga kona tatu, pembe tatu, okay?
Yes. Mhm. Mhm.
Kona kona na hapa chini kona. Lakini kona ya chini imevutwa zaidi, it's longer.
Mhm.
So that one ina form kitu kama uso unakaa wa mbuzi.
Hiyo ni ile roho inaitwa Behemoth. Behemoth is a demon spirit.
Wow.
Na ndio the god of the Illuminati guys.
Wow.
At times inakuwa demonstrated kama mbuzi mkubwa ako na pembe.
Yes.
Yule mbuzi ukichora triangle unaona inakuja kuform triangle nzuri sana imeteremka. So some of these houses utapata hicho kitriangle kimepigwa ta, utafikiria ni decoration.
Kimaua fulani.
Kimaua fulani, kumbe sio decoration. Na wao wa hiyo brotherhood wanajuaga kama ameenda mahali labda amepotea ama ako stranded na aone nyumba kama hiyo imepigwa hiyo sign, anaelewa kwa haraka hapa kuna ndugu yangu.
Yes.
So atataka sana aone landlord, na akiona landlord, nyinyi mtafikiri ni nyumba anatafuta, atamuelezea kile anataka na watasikizana.
Kwa sababu wako the same nini.
The same league. So sio rahisi kujua. So kuna hizo signs but above all, besides the sign, ni vizuri sana bwana director, it is so good to be led by the Holy Spirit.
Okay.
Maybe kuna watu wajaokoka na wajui Roho Mtakatifu kitu ila na wajui mambo ya Ukristo na mnatusikiza na wajui kuomba ni nini.
Yeah. Exactly. Kuna wale watu hawajui hata mambo ya Kristo nini. Hawajui hata kuomba ni nini.
Mimi kila nitakushauri, hata kama hujui kuomba, ukienda kutafuta nyumba, hata usiombe maombi mingi, ambia Mungu niongoze tu kwa nyumba ile ya sawa, maana zingine ni mitego, they are traps. But again, kama umepata nyumba na unashuku na uko sure, tafuta mtumishi wa kweli wa Mungu, mtu ambaye anaelewa masuala ya rohoni.
Yes.
Mwambie nimepata nyumba, njoo uiangalie kabla hata hujalipa. Njoo mtu wa Mungu uiangalie, uniambie nyumba kama inafaa. It is not wrong, na imaanishi wewe ni mjinga ukiita a genuine servant of God, hata kama hujaokoka.
Hata kama hujaokoka. Na sasa huyu mtu mwenye ambao unaita ni pastor na hujaokoka atakuja aje na hujaokoka? Sasa ataanza kuambia okoka kwanza, sijui nini first.
Hapana. Let me say this, asante.
Hivyo ndio wanasemanga.
Hivyo ndio wanasemaga. But let me say this kwa kila mchungaji ambaye ananiangalia na maybe kwa wale ambao wako pale na wajaokoka.
Yes.
Mimi nimeitwa kuwa pastor. Nilichoitwa kuhubiri ni kumhubiri Kristo na kusaidia nafsi za watu.
Yes.
Sikuambiwa nisaidie waliookoka peke yao.
Yes.
Nimeitwa nisaidie viumbe, watoto wa Mungu. Alright?
Yes.
So ukiniita kama unaamini mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utaniita uniambie pastor, uniambie pastor hii, nasikia wewe ni pastor hii, kuna nyumba iko mahali, mimi nataka either kuinunua ama nataka kuingia ndani.
Yes.
Njoo uniangalilie. Si vibaya kutumia hiyo neno. Njoo maana si ndio lugha duniani inatumiwa.
Yeah.
Niambie kama ile nyumba ni nyumba nzuri, maana kwa muangalio inavutia. Mimi nikiwa hapo kama mtumishi wa Mungu halali wa Mungu, sitaanza kuambia okoka kwanza. Please don't misunderstand me. I preach salvation.
Yes.
But kitu cha kwanza, nitakuja kwako pale umesema twende. We will pray for that house. Nitamsikiza Roho Mtakatifu ananifunulia nini kuhusu hii nyumba. Kama ni nyumba tunaweza omba na tuitakase, tutafanya hivyo. Kama ni nyumba ambayo itakukost uhai wako wa watoto, bibi na vitu kama hivyo, nitakwambia usiingie nyumba. Then baadaye nitakuita kando, nikwambie ndugu yangu, ni vizuri kupenda uponyaji, lakini mpende daktari pia.
Okay.
Yesu anaponya, lakini pia umpende.
Yeah. Yeah.
So usipende uponyaji peke yake.
Na daktari umpende.
After nimekupa dawa ukapona, ndio nitakwambia mpende na daktari. Lakini shida yetu sasa wahubiri tunataka kwanza chukua daktari kwanza.
Wapende daktari kwanza. Oh, chukua daktari, uponyaji baadaye.
Ndio akupe dawa. But haiendi hivyo na haifai kuwa hivyo.
Yes.
Ukiangalia huduma ya Yesu Kristo, a majority of people who followed him walikuwa ni watu wa dunia na walikuwa ni watu ambao hawakueleka.
Yeah. Yeah. Kweli.
Lakini after wakijua kweli, ndio walikuwa wanakuja kwake usiku, akina Nikodemo, wanamwambia Bwana, hii vile ulifundisha mchana, wanakuja usiku, niambie nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu.
Yeah. Yes. Yes.
So that was number one.
Yes.
Kuna hayo manyumba, sorry, ambayo utapata ni landlord ako involved kutesa maisha ya watu. Ukiingia nyumba kama hiyo, kuna two options.
Yeah.
Either uombe itakaswe ama uhame.
Kweli.
Mambo ni mawili. Najua maswali yatafuata, lakini wataandika kwa comment.
Sana. Andikeni hapo kwa comments please.
Ndio. But utapata pia sio kila nyumba iko na mashida, niruhusu niite madudu, ambayo ni landlord alichangia.
Yes.
Hapana. No, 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 no.
Yes.
Sio kwamba kila nyumba nimeingia ina shida, landlord ndio ana shida. Hapana. Kuna nyumba aina ingine ambao sio landlord alitoa matambiko. Landlord ni mzuri, hakuharass, is a genuine, just a genuine businessman ambaye ameinvest.
Yes. Yes.
Lakini katika kule kuinvest, maana ni biashara, aka invite mganga. Na mganga akaingia kwa one of the rooms na akaanza kupiga kazi.
Akamkodeshea yani.
Akamkodisha nyumba.
Yes.
Mganga ndio amekuja. Landlord ajui. Landlord kila anataka ni hela yake mwisho wa mwezi.
Yes.
Na mostly landlord awaulizagi ya special unafanya nini? Naweza nikakudanganya nafanya biashara na kumbe biashara yangu ni ya uganga.
Mm.
So landlord yeye hataki kujua, yake ni pesa anapewa. So unfortunately panakuja mganga. Yule mganga anaanza kupiga vitu zake pale na kufanya vituko zake.
Yes.
Nataka uelewe hivi, this one statement. Pale kuna mfalme, ufalme uko hapo.
Mm-hmm.
Okay? Pale kuna ufalme, mfalme ako hapo.
Yeah.
So mganga akija hapa ni mfalme in quotes.
Yes.
Ufalme wa giza uko pale.
Mm.
Alright?
Yes.
So pale ufalme wa giza umekuwa, ni lazima pawe na madhabahu. It becomes an altar. Na hiyo madhabahu inakuwa sasa si madhabahu tu, ni njia ya kuconnect the physical and the spiritual world of darkness. Sasa yule mganga atafanya biashara zake za uongo na kweli, na mwisho atatoka.
Yes.
Lakini akitoka, ole wake yule ambaye ataingia ile nyumba pasi na kufahamu, maana ataumia very fast.
Yes.
What happens? Yale madhabahu mganga ameenda, lakini madhabahu yamebaki.
Akihama.
Akihama. Spirits don't just go. Na haswa kama ni mahali walikuwa wanafanya mambo na wanatesa nafsi za watu, yale maroho hayahamagi. Na kama yanahama yatakuwa yanaenda yanarudi, maana ile ilikuwa ni nyumba yao. So yatakuwa naenda, mimi usiku nimelala naanza kunyongwa.
Mm.
Usiku watu wamelala wanaanza kurepiwa.
Mm.
Usiku watu wamekaa hivi wanaanza kuona vitu ambazo hazieleweki.
Yes.
Sababu ile ni malango yamebaki kama malango ya kufanya nini? Yale maroho kurudi.
Yes.
So sometimes ukiingia nyumba kama hiyo ni lazima uelewe kwamba there are spirits that were here. You need to pray over that house.
Yes.
Okay?
Yes.
Nyumba zingine ni zile ambazo watu mtu alijinyongea ndani.
Yes.
Na hiyo ni mbaya zaidi hata kuliko ya mganga.
Hey.
Mahali ambapo mtu amechukua kamba akajinyonga, ama amechukua dawa akajidunga, ama amejikata huku damu mwagika mpaka akafa, huyo ameenda kile tunaita premature death.
Yeah.
Okay?
Mm.
Huyo mtu hapo amekufia kwa hiyo nyumba. In the spirit world, maana mtu akifa, nafikiri sitashtua watu nikisema hivi, mtu akifa akufagi tu.
Mm-hmm.
Malaika wa kifo anaposhuka, kuna poto huwa inafunguka in the spirit realm. Nikisema poto, wacha niseme lugha ya kueleweka kwa Kiswahili, lango ambalo huwa linafunguka.
Mm. Yes.
Malaika wa kifo huwa ashuki mpaka hilo lango lifunguke. Unasikiaga watu wanasemaga I cheated death. You can never cheat death. Ni lango linakuwaga halijafunguka, so unaponea hivi. Lakini lifunguke, na hata uwe kuna mahali ambapo huwezi ukaumizwa na chochote, likifunguka hata utakufa umeketi hivi, you are gone.
Mm. Yes. Yes.
So huyu ambaye amejinyonga kwa hii nyumba, hilo lango limefunguka na ameenda prematurely. Hilo lango alifungikagi
Wow.
because it is a premature death.
Yes.
So likibaki likiwa limefunguka, anyone else ambaye anakuja kwa ile nyumba, what happens?
Yes.
Anakuja kuishi chini ya lango lililo wazi la kifo.
Ish.
Mimi sijui nimeingia kwa ile nyumba, nimeanza kukaa, naishi vizuri, but the spirit of death anytime anaweza pitia hapo na akachukua mmoja wa watu wangu.
Yes. Yes. What?
Siku za Israeli, bwana director,
Yes. Wow. Wow.
wakati malaika wa kifo alikuwa anatembea, unajua malaika angeua kila mtu katika pale wakiwa Misri.
Yes. Mm.
Lakini Mungu akaagiza Musa akamwambia wachukue mwanakondoo na wapake damu katika malango yao pale juu na huku kando.
Yeah. Yes.
What were they doing? Because Mungu ndio aachilie yule malaika.
Mm.
Kuna kitu Mungu alifanya.
Mm-hmm.
Alifungua lango la kifo all over Egypt. Na akaagiza malaika firstborn kila nyumba ndio ataenda wa kiume.
Mm.
So ndio ukuwe safe, ilikuwa niweke ile damu. Ile damu ilikuwa inamaanisha nini? Lile lango limefungwa. It's now closed.
Yes.
So malaika wa kifo akija atapita. Lakini hata kama wewe ni Myahudi, You are an Israelite.
Mm.
Na malaika anapita na huku paka ile damu alikuwa anapita na firstborn wako anaendwa naye anakufa.
Wow.
So there is a portal that opens. Mtu akijinyonga kwenye nyumba, ukiingia kwa nyumba kama ile, utafuatwa na roho ya kujiua. Utapata ya kwamba huyu mtu ambaye amejinyonga ni lango limeachwa wazi la mauti, okay, la kifo.
Yes. Yeah. La kifo.
So anytime the angel of death is passing, akiona portal imefunguka, automatically anashuka, anachukua, anaenda.
Yeah. Anachukua.
Mimi nikikaa kwa ile nyumba na malaika aja, not yeah, the angel of death hajapitia maeneo, kitu ile itakuwa inapita through my mind, nasikia tu kujiua. Huenda nisijinyonge kama yule, but that spirit ina hover around. Unapata either mtoto atakunywa dawa hata kama ni kimakosa.
Kwa sababu unaishi kwa nyumba yenye mtu alijinyongea.
Yes, so roho ya kifo ina hover around na anytime it can pick anybody. Either accidentally usikie mtoto amekunywa dawa kimakosa ameenda, ama either accidentally usikie mzee alishikwa na mawazo akajinyonga, mtoto alipigana shuleni akaenda.
Ama mtoto alipigana shuleni.
Why? Because ya yale mazingira. Ukijipata kwa nyumba kama hiyo, and especially ambapo ukikaa hivi unajifikiriaga kujiua, unaona maisha yangu yana maana, sio wewe. Kuna milango ya kifo imefunguka over that house. You need to pray seriously. Ita mtumishi wa Mungu, pray with them, na kama Mungu atamuongoza uhame, shift from that house.
Yeah. Wow.
Nafikiri I think we are doing well.
Yes.
Kuna nyumba zingine ambazo zimetumika kama brothels. Brothel ni nini? Madanguro, manyumba ya ukahaba. Kuna watu especially Nairobi hii yetu ya juu, very nice houses, landlord ni mzuri, hakujaishi waganga, hakujaijulia watu, lakini zile biashara zinapigwa kwa yale manyumba ni za ukahaba.
Yes.
Utaona watoto wadogo wanaishi, unashindwa wanaishije kwa haya manyumba, na wanalipa yale manyumba. Nyumba inalipwa 70,000, ni mtoto wa shule na anailipa na si babake anamlipia. Na unajiuliza, what business happens in these houses?
Yes.
What happens is this, ule ukahaba unaendelea pale. You know, anything ambayo inafanyika mara kwa mara huwa inafanya inakuwa maagano na mwisho inakuwa ni ngome.
Yeah.
So ule ukahaba unafanywa kwa yale manyumba inakuwa ni ngome ya ukahaba. Wale watu hata wakihama, ole wangu niingie pale tu na nianze kuishi, kama sija dedicate hiyo nyumba, kama sijaombea ile nyumba, kama sijakuwa na muda wa kujua if it is a good place for me to stay. Kwa sababu gani? Yale maroho, let me just say this very openly and very, very straight, sir.
Yes.
Tunaishi saa hizi katika ulimwengu ambao umechanganyikiwa sana.
True.
Tunalea vijana wa kiume, vijana wa kike.
Yeah.
Unalea kijana vizuri, maisha mazuri, and all of a sudden siku moja anaamka na kuambia mimi najiidentify kama msichana na ni kijana.
Na ni kijana.
Na ni kijana. And all of a sudden anaanza kuwa kubehave kama msichana. Na unakasirika, unasema hii ni nini hii? Utampiga, umsomee Biblia, kama ni vitabu vya dini umsomee, usikie kumlaani.
Yes.
Lakini take time. Nimekuja kufanya historia. I love a lot of research. I do a lot of research on spiritual matters, social matters na vitu kama hizo. Watoto wengi tunalea wanakuja kubadilika mabadiliko kama hayo. Makosa si yao. Waliingia manyumba hizo, kazi zilikuwa zinafanywa. Na yale maroho yanahover in that place. Hata sio necessarily kwamba it's not necessarily kwamba eti tumehamia kwa nyumba ilikuwa iko hivi. Lakini mle shuleni wakashikana na marafiki zao. Hey, daddy, ninaomba ruhusa twende sherehe fulani na birthday. By the way, hawa watoto wetu usiwanyime kwenda birthday, wape ruhusa. But pray for them as they go. And as they come back, pray for them. Mtoto ametoka vizuri, anajua ni kijana, wameenda wamefanya kasherehe birthday, amerudi. Lakini kumbe ile nyumba pale wameenda imekuwa ni mambo ya gay inaendeleaga pale.
Yeah.
Maybe mtoto wangu hakuparticipate, lakini ile roho inamfuata mpaka nyumbani.
Kwa sababu aliingia kwa ile nyumba.
Aliingia kwa ile atmosphere. My director, huwezi ukaingia kwa swimming pool ukakosa kutoka na maji.
Ah, lazima. Aje sasa.
Utakosaje?
Na kulikuwa na maji.
Hata uingie na nylon.
Lazima bora si maji imekushika tu basi.
Bas, that is the example. Ile nyumba kama inapigwa mambo ya gay, Lesbianism.
Yes. Yes.
Mtoto ameingia pale tu, ame innocently.
Mm.
Akitoka pale, there are spirits that will want to follow that child. And if I don't know, pole pole mtoto anaanza kubadilika.
Mhm.
Hata utapata siku nyingine amesahau, ananiambia tunaenda birthday kwa fulani tena, na amesahau ndio walikuwa last Saturday.
Mm.
Ni nini? Ni yale maroho yanamuita kule. Sio sababu ya birthday, ni sababu ya yale kufanya yale maneno.
Mm. Mm.
So those houses are very wrong houses.
Mhm.
Na ukipata mtoto wako ako hivyo, please mchukue polepole, muadvise polepole, na kama umeita mtumishi wa Mungu, there are two sides.
Yeah. Mm. Mm.
Utapata ya kwamba yule mtoto
Mm. Mm.
ukipata ameanza kufuatwa na yale maroho, usikimbie kumpiga, kumuumiza, muite, mketishe chini.
Mm.
There are two sides to it. One, anahitaji counseling.
Mm.
Two, anahitaji spiritual therapy.
Mm.
Akanseliwe na yale maroho yatolewe.
Yeah.
I think we are helping each other kwa neema ya Mungu.
Yes, yes. Mm.
Maybe niseme hivi kwa sababu ya muda, maana muda unatupatia kisogo.
Mm. Mm.
Kando na manyumba kuna mitaa.
Yes. Mhm. Yes.
Hizi kwanza ndio ningependa kabisa niite badlands.
Sasa hizo ndio tunataka tujue ni gani.
Wewe unajua hii Nairobi, ndugu yangu, Nairobi hii kuna mitaa ukiishi, upende usipende, utakaa kama watu wa ile mitaa.
Yeah. Mm. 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 Yes. Aje sasa.
Let me show you an example.
Mm.
Kuna mitaa ya ulevi, sitaki nitaje majina, watu watajitajia wenyewe pale.
Usitaje. Yeah.
Kuna mitaa unaingia ukiwa mtu wa Mungu kabisa, lakini baada ya muda, sababu ya ile ngome inatawala.
Mhm.
By the way, spirits are very territorial.
Mhm.
Demons rule by territories.
Mhm.
Ukiingia yale maeneo, utapata watu wa ile maeneo, ile mitaa wametawaliwa na pombe.
Mm.
Aki hata kama wewe ni mtu wa Mungu, utaanza kutamani pombe mpaka uanze kuelewa na urise up in prayer, uelewe ngome inayotawala hapa ni ya pombe.
Mhm. Mhm.
Mitaa mingine, I think the other time we gave an example.
Yes.
Kuna mitaa mingine ndoa zisurvivigi, na kama zina survive, zina survive kijeshi kijeshi.
Kijeshi jeshi. Mhm.
I have examples of people ambao vizuri wanakaa vizuri wameoana, lakini walipohamia mitaa fulani ikakuwa ni Kosovo.
Yes. Yes.
Ile vita wanapigana inapita Ukraine na Russia.
Na wako wanapigana za hizo wakiwa mtaa ingine.
Hako wanapigana wakiwa mtaa ingine, lakini katika hiyo migogoro mzee anapata job mtaa mwingine, so inabidi sababu ya mafea anahamia ule mtaa mwingine.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Wakienda kule kuko na amani na wanakaa vizuri.
Yes. Yes.
Something happens, wanasema "Ah, itabidi turudi upande ule sababu ya 1 2."
Mm. Yes.
Sio necessary lile nyumba, lakini ile mitaa.
Mm. Mm.
Wakirudi kule inakuwa ni vita. Why?
Mm.
Demons, nieleze hivi very fast, they are territorial.
Yes. Mhm.
Zinatawalaga, mapepo yanatawala kulingana na regions. I'll give you an example.
Mm.
Two examples.
Yes.
Yesu alisema katika kitabu cha Revelation chapter 2 verse 12, waende wajisomee wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Mm.
Revelation 2:12 inasema ya kwamba Yesu alikuwa anaongea na kanisa ya Pergamos. Akamwambia, nawaandikia nyinyi ambao mnakaa pale kuna kiti cha shetani. That is a very strong word. Ambapo mmoja wenu Antipas yule Mataya aliuliwa. Tena narudia nasema hapo kwenye kiti cha shetani, hapo penye mnakaa. So this church pale ilikuwa iko wanaabudia na wanaishi, hayo maeneo yalikuwa ni kiti cha shetani.
Mm. Mhm.
So kiti cha shetani means a place of domain. Mapepo yalikuwa yanatawala pale. That is example number one. Kuna mitaa utapata kuna maroho fulani yanatawala.
Yeah.
Do you know? Let me show you something.
Yes.
With every due respect to all of our listeners.
Yes.
Unajua maroho yale yanatawala. Let's say Korogocho for example. Sio hayo maroho yanatawala Kitisuru.
Yako tofauti.
Yako tofauti. I will give you a biblical example. Alafu nitafafanua.
Mm.
Kuna wakati mapepo, Yesu alikuwa anatoa mapepo kwa mtu. Yale mapepo yakalia akamwambia Bwana, usiache tutoke maeneo haya.
Mm.
The demons cried, don't take us out of this course.
Mm.
Yana bargain kwa sababu gani? Kwa zile course, ile mitaa walikuwa wamekaa, they have gathered details and datas za watu
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
over generations.
Mm.
So ni rahisi kumanipulate na kutawala wale watu.
Mm.
So zilielewa kwamba nikitumwa nje na mbali kitambo to gather details and data itachukua muda.
Yeah. Yeah.
And one thing that surprises me, sir, ni sababu eti Yesu alikubali.
Mpaka zikamuomba zikamwambia, turuhusu basi tuingie nguruwe, usitutoe haya maeneo, turuhusu tuingie nguruwe.
But tukue hii maeneo tu.
Bora tuko around this region. Na si kwamba because hazitaki kwenda.
Hazitaki kuenda.
Na kwa sababu Yesu alitaka kukomboa huyu mtu mmoja, ikabidi aache nguruwe 2,000 zizame, lakini mtu mmoja aokolewe.
Yeah.
That is the price of salvation. Just imagine over 6,000 pigs zika drown. Of course yale mapepo yako drown. Demons cannot be drowned in water. In other words, zilikuwa zinataka zipate njia ya kutokea, zirudi zikae zikitawala yale maeneo. And Christ knew that. Demons didn't die of water. Mapepo hayauliwagwi na maji.
Zitawale zikiwa kwa wanyama sasa.
Zitawale kwa wanyama, hata si kwa wanyama, kwa watu wengine, si kwa huyu zimefukuzwa. They had to look for another person. Unajua hizo pepo zilikuwa nyingi kiasi ya kwamba zinaitwa legion. Unakumbuka kiulizo mko ngapi legion? Ukisoma vizuri legion inamaanishaga a band of 6,000. Inamaanisha group ya watu 6,000. Kwa hivyo jamaa akisema I am a legion, ni mapepo 6,000 zilikuwa zinazungumza. Alifungwa na chains, anakata, analala kwa makaburi, nobody would tame that man.
Yeah. Yes.
Hizo mapepo zilikuwa na nguvu kiasi ya kwamba jamaa alipofunguliwa alienda kuhubiria miji 10, 10 cities.
Yeah.
Zilikuwa zimejua jamaa ana capability. Na sababu tuna details na data zake hatutatoka kwa huyu.
Yes.
Reinforcement 6,000 demons. The man was so anointed kwamba alipotoka hapo alideliver 10 cities, not one city, 10 cities, Decapolis. So I'm saying demons are territorial. Angalia maeneo yale unakaa yako vipi?
Yakoje?
Mitaa hii ya kwenu iko vipi? Kuna mitaa nyingine, I'm telling you the truth, ukae hata uwe na ndoto tukuombee vipi, you will never rise financially ukiwa kwa hiyo mtaa.
Ukiwa kwa hiyo mtaa.
Mimi kuna mitaa nyingine nimeona watu wanakaa na wananiambia, na si kwamba ni kubaya, si kwamba ni kwa ubaya, sisemi kwa ubaya, but kwa ile neema Mungu amenipa, I have advised people, nawaambia tu directly, shida yako ni pale unaishi, hama huko without much prayer. Na mtu anajikusanya 2-3 months anahama. In a year's time huyo mtu anakuja kunitafuta na sadaka ya shukurani. Why? Demons are territorial. Maybe nisaidie mhubiri ananisikiza hapa. Ushawahi jiuliza mhubiri, ni kwa nini saa zingine unaenda mahali pengine unapiga crusade inashika haraka sana na inakuwa nzuri?
Yes. Yes.
Do you know why? Demons of that place hazina details and data zako. Yes.
We.
By the grace of God, let me say this with a lot of humility. Nimesafiri safiri mataifa tofauti tofauti.
Yes.
Na nikaona mahali kwingine ninaenda ile ujumbe polepole ninahubiri John 3:16, for God so loved the world. Hapa nikianza kuhubiri John 3:16, hawa wasikilizaji wetu watazima hii kitu. Okay?
Kwa nini wazime?
Ni kwa sababu maroho yale yanatawala hapa kwetu yananijua.
Oh.
Yanaelewa kwamba huyu si tunamjua. Demons are territorial. Yesu mwenyewe alishindwa kufanya miujiza mikubwa kwao.
Akienda kwingine.
Ikabidi akaenda kwingine, na huko kwingine akasaidia wengi, lakini kwao walikuwa wanasema siyu ni mwana wa nanio.
Ah, so ni ambao hapa.
Lakini akienda kule wana maroho ya kule hayana details na data, anapenya.
Kwa sababu simjui.
Mimi naendaga nasoma 3:16 John, Johannesburg na wapi? Na watu wako like, ai, hiyo mstari ni ya wapi amesoma? Na wanasaidika.
Eti ni mstari ya wapi?
Hiyo mstari mbona hatujawahi iona? Na ni John 3:16.
Ya kawaida tu hii.
Ni ile ya kawaida.
Ya tunasomanga hapa Kenya tunapuuza.
Sasa ole wangu kama nikiwa hapa nyumbani, ile mitaa ninaishi, maroho yamenisoma na yametawala yale maeneo. Ni maeneo unapata ya ukahaba. Ukiishi mitaa ambapo ni ya ukahaba and you have children, pray a lot, kwa sababu watoto wa engage in early sex, early teenage pregnancies, vitu kama hizo.
Yes.
Na utaona kama ni wao wabaya, lakini yale maeneo, ile mitaa imetawaliwa na hayo maroho.
Kuna hii issue nimesikia pia pasi, mtu akisema katika hii nyumba majini ziko.
Yes sir. Yes sir. Ndio.
Wakiwa wamelala wanasikia tu pangalia pangalia pangalia. Hebu tuambie wewe umeipatana kitu kai?
Ndio. Nafikiri nimetangulia kukueleza. Kulikuwa na nyumba fulani pale Kasarani. Nyumba nzuri sana. Ipo mpaka leo. Ipo mpaka leo.
Yeah.
Ambapo watu wakienda wakodishe. Kitu cha kwanza mlikuwa mna notice masauti watu wanaongea usiku. Na mtaanza kusikia sauti za wamama. Mama anaambia mtoto, we, angalia huo moto. Wanaongea kama watu wa zamani, wale walikuwa wanapika na kuni.
Oh.
Unasikia sauti ya mama inasema, we, Tengeneza hiyo moto, hiyo chakula ive. Then mnashindwa nani ameongea, then kuna nyamaza. Kidogo unasikia watoto wanalia.
Yes.
Hizo vitu zikawa zinatishia tenants.
Mm.
So watu wale walikuwa hapo karibu wangeishi kwa hiyo nyumba.
Eh.
Wale wa mbali wanatoka mbali wakiingia wakikaa pale ndio walikuwa wanaona vituko sasa. Wacha sauti, ukiendelea kukaa mawe inatupwa.
Mm.
Pale hiyo nyumba imejengwa back then. Hii side ingine ilikuwa ni pori, ni kitambo kidogo. But this nowadays kumejengwa sana. So lakini ungesikia mawe inarushwa kutoka kwa ile pori, lakini kumbe haitoki kwa pori. Hata ufunge vioo na ufunge nini, usiku katikati utasikia mbu
Kwa nyumba.
kwa nyumba.
Eh.
Hiyo jiwe haijapitia kwa vioo kwa milango, lakini ni hii hapa iko kwa nyumba. Watu walinyongwa, director.
What? Kwa hizo nyumba.
Hiyo hapo Kasarani. Maybe kuna watu wananiangalia na wanajua hii story.
By this umetuambia hapo.
If they know, let them comment if what I'm saying is true. If you know about that house, sitaki kuitaja location sababu ya security reasons.
Yeah. Yes. Unanyongwa kama umelala.
Watu wananyongwa. A certain gentleman ndio mwisho mwenyewe aje atuite because tuliitwa twende tuiombe.
Yeah.
Ndio mwishowe tuje, na mwenyewe hakuwa anahusika by the way. Mwenyewe hakuwa muhusika wa hizo vitu.
Eish.
But I'll tell you what had happened.
Yes.
Ndio hiyo njia ifunguke watu wateseke namna hiyo.
Mm.
Mwanaume mmoja anatuambia alinyongwa.
Mm.
Mkono ulimshika ukamnyonga ukamweka kwa ukuta.
What?
Akahang literally hajakanyaga chini kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Kwa hiyo room yake.
So the following morning nilikwenda kuchallenge landlord.
Yes.
Bwana nirudishie pesa yangu, weka hapa.
Mm.
I want my money. Na hiyo kitu ikawa imesumbua the landlord muda mrefu because ye ile nyumba alifanya nini? Alijenga vizuri.
Yeah.
If anything he was a Christian.
Eh.
Alikuwa ni mtu wa Mungu.
Eh.
But what was the problem? Maybe niseme ya mwisho.
Mm.
The problem was here. Ndio nikasema kando na nyumba, hata land it has a problem. Na maybe siku nyingine tutakuja tuongelee mambo ya land na mchanga, vitu kama hizo.
Yeah.
Ile plot yule mzee
Mm.
aliuziwa vizuri na akanunua akajenga. Lakini kando na hiyo, kumbe wenye walikuwa wenye hiyo plot ilikuwa na mgogoro kwanza, na mgogoro ulikuwa ni wa inheritance.
Yeah.
It's like mtu alinyang'anywa, family fulani ikachukua.
Yeah.
Ile family fulani ilipochukua ikauzia huyu mzee. Yule alinyang'anywa akaanza naye kwenda kwa mganga na kulia kwa sababu ya ile plot.
Mm.
So unapata tena hana shida, landlord hana shida. Lakini vile ili transfer from these hands to these hands to these hands, landlord angekaisha wateja hapo kwa sababu kuna mtu anasikia alinyimwa. But the landlord was innocent.
Mm.
So that's why also it's very important hata tukinunua vitu kama land and houses, do a background check. Maana vingine kuna watu pia waliuliwa pale. Zingine pia ni mtu tu alikuwa genuine, like the story of Naboth in the Bible.
Yes.
Ni mtu tu alikuja maana ana ubabe wa kiroho. Maybe niseme hii sasa pia itatusaidia.
Yes.
Nina ubabe wa not wa kiroho, wa kipesa. Na nimeidentify ka plot kama mama mjane na hana nguvu ya kipesa. Nimemwambia niuzie, amekataa. So ninafanya nini? Ninamsukuma na msukuma na msukuma, mwisho yule mama either namuangusha, kama sitamwangusha kummaliza, ninachukua ile by force ama nampea pesa haifai. Na kuambia ukweli, machozi ya yule mwanamke, because she's innocent, vitu viwili vitajibu. Mungu na shetani watajibu. Machozi yake kama ako hai, akilia, hata kama hajui kuomba, Mungu atahakikisha yule landlord na watu wale watakuja kukaa pale, yani hawataweza kukaa, ndio landlord asipate pesa, asimake profit. Pia shetani hapo ndio anapenda zaidi, kwa sababu ataachia spirits za kutorment watu kupitia machozi ya yule mama. So it is a very serious case. So anytime nikimaliza, maybe niambie watu wa Mungu hivi, be careful where you are going to stay, kwa miji hii na hata huko vijijini.
Yeah. Mm. Yes.
Be careful, omba Mungu. Ambia Mungu akusaidie. Kama kabisa usikiagi Mungu akikuongelesha, tafuta tu mtu wa Mungu kama huyu. Mwambie kuna kanyumba nataka kuingia ama kununua. Please come and help me.
Kama ni nyumba kabisa, mtumishi wa Mungu atasikia Mungu amemwambia ni nzuri, wataiombea na itatakaswa.
Ongelea hii jambo la kabla umalize, wanawake, kuna nyumba nilisikia wanawake akilala, pepo zinatoka kwa ukuta zikiwa repu.
Naam. Ndio. Yes.
Hebu ongelea kiasi. Nilisikia tu, sasa sijui kama niko sure.
The spiritual world is very real, sir. The spiritual world ni ya ukweli kabisa. Kuna hiyo story najua ulisikia na maybe nimeisikia pia, ambapo wanawake walikuwa wanarepiwa na maroho.
Yeah.
Na hii sio ile ti mtu anarepiwa akiwa amelala anaota ndoto.
Kutoka kwa ukuta.
Hii ni ile literally roho inatoka kwa ukuta, spirit kabisa inatoka na inabaka mtu mwanamke.
Akiwa hajalala anaona.
Macho, ako live macho. Incidences have happened. I think maybe that is the story you also had, that I also had.
Yeah.
Wanabakwa kabisa mpaka utapata mwanamke anapiga nduru kule, na kabisa when you look at that person wenye walikuwa wanatuambia na wanatia hiyo story, unaona huyu anabakwa, kile kinaendelea.
Yeah.
So kile kilifanyika na ile nyumba. Unajua kuna vitu vinaitwa milango, kama ile nimeongelea malango ya kifo. Haya ni malango ya uzinzi. Malango ya uzinzi. Na utapata kwamba ile nyumba either mwenyewe ama yule alikaa pale alipiga biashara ya ukahaba. Japo ameenda, maroho hayakwenda. Yana operate by territories alikuwa amefanya pale nyumbani kwao. So yote anakuja pale anakuwa ni victim, anarepiwa pia. It is very unfortunate kwamba tunaumizwagwa na vitu ambazo hatujui na hatujaona.
Suluhisho ni nini? Mwenye anatafuta nyumba, mwenye anataka kurenti nyumba, mwenye anataka kununua.
Kununua suluhisho ni kwamba kitu nitasema cha kwanza kabla sijapeana suluhisho, na hii watazamaji wetu watakubaliana nayo, ni kuwa Mungu tu ndio huwa anatulinda kwa rehema yake.
Yes. Yeah.
Ijapokuwa imaanishi kwamba kama umeathirika Mungu hakupendi. Suluhisho ni kwamba kitu cha kwanza vile nimesema, kama uko kwa nyumba already unapitia hayo, ni utafute mtumishi wa Mungu, mpige maombi pale. Na kama Mungu atafunulia watumishi wake ya kwamba hii nyumba ni kwama, msibishane, hama.
Okay.
Kuna tumapepo zingine tutakuja tuombe na amani inapatikana hapo hapo. Mnaanza kulala vizuri, mnaishi vizuri. Lakini zingine, especially ngome ambazo ziliwekwa kwa damu, na especially damu ya watu, it will be very hard kwako kuishi vizuri pale, because those demons have a legal ground to stay there. So kwako wewe ambaye ni tenant, mambo ni mawili. Nyumba ifanyiwe utakaso. In the book of Deuteronomy inasema kama mtu ataita mtumishi wa Mungu, kuhani, sorry, kama mtu ataita kuhani adedicate nyumba, na mtumishi wa Mungu adedicate nyumba, kila yule mtumishi atasema, yule kuhani kile atasema, hivyo ndivyo hivyo nyumba itasimama. Akisema that house is now worthy, the house shall be worthy.
Okay.
So call for a genuine servants of God and pray. Okay?
Yeah.
Ikibidi uhame, hama.
Yeah. Okay.
Are we together up to there?
Na mtu akikuita maybe aliingia kwa nyumba na hizo maroho zikamfuata hata kwenye alienda, unaweza msaidia?
Naam. Hiyo ni haraka sana.
Okay.
Maana kama vile nimesema kuhusu watoto wanaingia mahali wanatoka na maroho yanawafuata. Spirits are very tenacious. Zinakuaga zinafuatilia sana. Hiyo ni kazi ndogo kwa mbele za Mungu wa mbingu.
Yes.
We can pray na yale maroho udisconnectiwa nayo yaache kukufata.
Mtazamaji, maybe kuna kitu una feel hatujaongelea.
Yeah.
Maybe kuna kitu una feel watu wameongea lakini kuna part of the discussion hatujaguza. Hebu rusha tu comment, tuambie KG hii hamjaguza ama hii hamjaiongelea vizuri na maybe unapitia. Utarusha comment na next time maybe anaweza angalia time aone kama anaweza come up na hiyo topic ikiwa part 2 ama akame up na hiyo idea yako yenye uko nayo, ni sawa. Tunaruhusu pia maoni yako ama chenye anataka aongelee pia anaweza ongelea. Kuna mtu alisema pasi anaweza ongelea about nywele. Sawa, atakaa chini atafikiria kama anaweza ongelea nywele.
Nywele, mapambo, vitu kama hizo.
Mapambo, vitu kaa hizo. So atakaa chini afikirie, cause niliona mtu amedrop hiyo comment. Mwingine akasema KG pasi anaweza ongelea about honeymoon and hizo beds and Hizo sheets, mbona wafanyie tu honeymoon, mbona wasianzie kwao kule honeymoon, unaona vitu kama hizo.
Yeah. Yes.
So wacha hata yeye mwenyewe atajua.
Ni very sensitive. Yeah.
Yeye mwenyewe atajua venye ata come up na anaongelee.
True. True.
Basi mimi nataka upeane nambari yako ya simu kwa ule mtu ana feel anataka usaidizi wako, anaweza kukutafuta mkaweze kuomba pamoja tukimalizia.
Yes, sir. Ndio. Ndio. Okay. Ni sawa.
Yes.
Maybe nikipeana namba ya simu, allow me to make this clarity, sir, kwa wote wanaotusikiza on this media.
Yeah.
We are not against landlords.
Yes.
We are not against investment. We are opening your eyes kwamba Mungu akakusaidia ujue kuna wale wazuri na wale wabaya.
Yeah. Yes.
Basi naomba nipeane namba yangu ya simu 0722 742 748.
Yes. Rudia.
0722 742 748.
Yes.
David Billy Muoki is my name.
Wow, thank you, sir.
Thank you too, sir.
Nimefurahia sana.
Asante baba.
I don't take it for granted.
Thank you too.
Thank you.